Wetu na ni msaada wetu wa karibu. Umekuwa mwema, umekuwa baba, umekuwa msaada, umekuwa ukamilifu na utoshelevu. Tumeuona ukuu wako na uweza wako, umekuwa kwetu kila kitu. Asante kwa uweza na nguvu zako na matendo yako makubwa yanayoshangaza kwa ajili yetu. Umetupa tena zawadi ya siku nyingine katika wiki hii nyingine. Mungu, tunatamani uende pamoja nasi, lakini tunajua msingi na ramani yetu iko katika neno lako. Tunapoipandia madhabahu yako kwa ajili ya tafakari ya neno, tujalie neema ya kuwa na roho ya utulivu, usikivu na uelewa. Nami nitumie na nijalie kama mtumishi na mtumwa wako kuzinena siri zako waziwazi. Kwa Roho wako Mtakatifu ninajifunika na kujiatamisha kwako, katika jina la Yesu na damu yako tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Basi nirudi kidogo kwenye kile kipengele ambacho tulikuwa tumeanza nacho siku ya Ijumaa. Kuna mahali tulikuwa tumeanza napo, natamani nianzie hapo ili tuweze kurudi kidogo, kwa sababu kuna kitu ambacho ninatamani tuendelee nacho. Tulikuwa tumeanza kuangalia habari ya misingi ya habari ambayo tulikuwa tumeanza nayo kipindi kile, na tulikuwa tumewekeza kwenye kipengele cha ama kwenye kipande cha Injili ya Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, ule mlango wa 8 mstari wa 3 wa 31 mpaka wa 36, ndipo tulipokuwa tumetengeneza msingi wetu, na ninatamani nianzie hapo leo ili tuone tunaendeleaje. Kwa kama una Biblia yako karibu, fungua kitabu chako Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 hadi ule wa 36. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Wewe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ninatamani tuishie ule 36, 35. Anasema hivi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Nilitaka uone hiyo picha ambayo ilitupa kuangalia mambo sita. Jambo la kwanza tuliona kwamba Yesu anawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Nikakwambia kama ingekuwa leo tungesema Yesu anazungumza na Wakristo waliomwamini. Tungeweza kuzungumza habari za watu wa njia hii. Lakini jambo la pili nikasema anawakumbusha kwamba mkikaa katika neno langu, tulifafanua vizuri lile neno langu kwamba neno ni Yesu mwenyewe. Mkikaa katika neno langu, anasema mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa tafsiri nyingine ikatupa jambo la tatu kwamba mkiisha kuokoka, kwa maana kumpa Yesu Kristo maisha ayamiliki, anasema huko ndiko kutatufanya tuwe wanafunzi wake kweli kweli, jambo ambalo ndio lilikuwa la nne, kwamba huko ndiko tunafanyika kuwa wanafunzi wake kweli kweli. Maana yake tutakuwa huru na vifungo, huru na maagano, mikataba na madhabahu za aina zote. Jambo la tano, tukaangalia majibu ya Wayahudi baada ya kuambiwa maneno hayo magumu. Tukaona wanajitetea, wanaamua kujihami kutokana na kile Yesu alichowaambia. Lakini tukahitimisha na jambo la sita ambalo tukasema pamoja na majibu hayo ya Wayahudi, Yesu akawaambia, lakini kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Jambo ambalo nikakwambia ndilo ninalotamani nianze nalo leo, kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa kwenye hiyo ajenda kuna mambo mawili ambayo ndio ninayotamani nianze nayo leo. Nimekukimbiza huko ili nije hapa niwekeze muda wangu wa kutosha ili upate picha ya hiki ambacho tulikiacha kama kiporo ile siku ya Ijumaa tulipoachana. Nikakwambia Yesu anapozungumza kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, yako mambo mawili. Jambo la kwanza ni utumwa na jambo la pili ni dhambi. Utumwa na dhambi. Kwa hiyo hayo mambo mawili ndiyo ninayotamani nianze nayo leo. Na ili tuweze kwenda vizuri, turudi pale kwenye ile Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 34. Injili ya Yohana 8:34. Tumesoma kuanzia 31, lakini nataka tuwekeze nguvu zetu kwenye Injili ya Yohana 8:34. Anasema Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa leo nianze na lile la kwanza la utumwa. Nini maana ya utumwa? Utumwa ni nini? Kabla hatujaingia kwenye utumwa wa dhambi yenyewe, utumwa ni kitu gani? Sasa kwa wale ambao hawakusoma historia wanaweza wakawa wanapata shida. Sasa wacha tukumbushane kidogo kwamba tunapozungumza habari za utumwa ni hali ya mtu ama watu kumilikiwa na mtu ama watu wengine na kujikuta hao wanaomilikiwa hawana maamuzi juu ya mfumo mzima wa maisha yao. Hiyo ndiyo tafsiri ambayo mimi nimeiona inaweza ikatufaa. Sasa achilia mbali kwa ninyi ambao mmebobea kwenye historia, mtatupa ya kwenu, lakini nitamani upate hii picha ya kwamba tunapozungumza habari za utumwa ni hali ya mtu ama watu. Kwa hiyo anawezekana kawa ni mtu anayemilikiwa ama watu wanaomilikiwa, na mnaweza mkamilikiwa na mtu ama mnaweza mkamilikiwa na watu na kujikuta mmekosa maamuzi juu ya mfumo mzima wa maisha yenu. Kwa hiyo yule mtu anayewatawala ama wale watu wanaowatawala ndio wanaokuwa na maamuzi juu ya mfumo wa maisha yenu yote. Kwa Kiswahili kingine, utumwa sio kitu kizuri. Utumwa sio kitu chema. Utumwa sio kitu cha kukifurahia. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ni mtumwa, ambaye maamuzi mazima yanayobeba mfumo wa maisha ya kwake unaamuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo chochote anachokiwaza, chochote anachokitenda na kukisema ni kile kinachotokana na matakwa na maamuzi ama mapenzi ya mtawala wake. Utakuwa sasa unaanza kupata picha. Chochote anachokiwaza, kwa sababu tayari umetawaliwa kwenye mfumo mzima wa maisha ya kwako. Kwa hiyo chochote unachokiwaza, chochote unachokitenda, chochote unachokisema sio cha kwako. Anasema ni kile kinachotokana na matakwa, maamuzi ama mapenzi ya mtawala. Kwa hiyo mtawala ndiye anayekuwa na hatima, ndiye anayekuwa na maamuzi ya mwisho juu yako. Kwa hiyo tungeenda ndani kidogo, nini mtumwa anafanya? Anafanya muda gani? Kwa nini anafanya? Ni bosi wake kaamua, ni bosi wake kamtuma, ni bosi wake kasema, sio yeye. Sasa haya siyo maisha. Hii haipaswi kuwa ni miongoni mwa desturi ama tabia tunayopaswa kuiendekeza. Yaani huna unachokiamua, huna unafanya muda gani na kwa nini unafanya, sio wewe. Ni mtu mwingine anayekuamulia, ni mtu mwingine amekutuma, ni mtu mwingine amesema. Sasa kwa wale watu wa historia wanajua utumwa wa bara la Afrika ulikuwa na madhara mengi sana na makubwa mno. Tukitaka tujenge picha yetu kabla hatujaingia kwenye ule mchakato mzima wa utumwa wa dhambi, kwamba utumwa kwenye bara la Afrika umeleta madhara mengi sana, mengine mpaka leo bado tumeendelea kuyaishi. Angalia, nikupe mambo machache. Jambo la kwanza, utumwa ulilenga kuligawa bara la Afrika, kuligawa bara la Afrika, na lengo lilikuwa ni kutugawa ili kututawala, na ndicho walichokuwa wamekilenga hasa. Kwa hiyo ili watutawale vizuri, wakatugawanya ili ifike mahali tukose nguvu za umoja na wao waweze kututawala kwa wepesi. Sasa huo mgawanyo ambao ndio sasa hivi tunauita mabara, tunauita nchi, tunauita mataifa ya Afrika, ndio uliotufanya tukose nguvu kama bara moja ambalo tungeweza kuwa na sauti moja yenye nguvu zaidi. Kule mtaani wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hawajakosea, wanajua mahali palipo na umoja ndipo panapoweza kuwa na nguvu ya kufanya vitu kwa ukubwa zaidi. Sasa angalia, kama lengo lilikuwa ni kututawala na kutunyonya kirahisi, kanuni ambayo adui pia ameitumia pia kwetu anapotamani kututawala kwenye haya maisha. Ukisoma kwenye Wakorinto anazungumza habari za kwamba huyu mungu wa dunia hii, shetani anatambulishwa kama mungu wa dunia hii. Kwa hiyo anapotaka kututawala, miongoni mwa vitu anavyovitumia ni kutugawanya. Ametugawanya kwa kiwango ambacho tumetawanyika, na kwa namna hiyo ameweza kututawala vizuri sana. Angalia, ametutenga kwa misingi ya ukabila wetu, japokuwa tunamshukuru Mungu kwa Tanzania Hii siyo changamoto kubwa, lakini kwa majirani zetu hii ni changamoto. Ametutenga kwa udini, ametutenga kwa udhehebu na ametutenga kwa ukanda. Haya mengine kuna namna ambayo tumekamatwa. Sasa ninachotamani ukione, unaweza ukaliona kwa namna ya nje kwa udogo, lakini ndani yake limebeba vitu vikubwa na madhara makubwa sana. Angalia, na kwa namna alivyotutenga, anasema na kutufanya tujione kama sisi ni bora zaidi kuliko watu fulani. Unaweza ukaenda kwenye kanisa fulani, kabila fulani ndo linaonekana ni bora kuliko lingine. Unaweza ukaenda kwenye kona nyingine ukaona dhehebu fulani wanajiona wenyewe ni bora kuliko wengine. Na kuna nyanja zingine ukanda fulani ndo walio wengi kwenye hiyo nafasi ya ajira. Si kitu kizuri cha kukiendekeza, kina athari na hatari kubwa sana kwenye maisha ya kawaida na maisha ya kiroho pia. Kwa adui ametugawanya kwa namna hiyo pia. Na kwenye makundi hayo tumejikuta tunatengeneza mazingira ya kujiona wao ni wabaya, sisi ni wema, na wengine hawa ni watakatifu zaidi. Wengine wamejiweka kwenye hayo mazingira na kujiona kwamba wanaweza zaidi, wanafaa zaidi, na inatengeneza misingi ya mtazamo wa kujiona msingi. Ngoja niliweke vizuri. Huo utengano wa kujiona wengine ni watakatifu, wengine sio watakatifu, wengine wanaweza, wengine hawawezi, wengine wanafaa na wengine hawafai. Anasema imetengeneza imetusababishia matabaka, na hii imetengeneza misingi ya mtazamo wako wa kule kujiona kwamba niko upande huu, kwa hiyo mimi ni bora zaidi kuliko upande mwingine. Na mbaya zaidi, unapoona mtazamo huo umejengwa kwenye misingi ya utengano, ya kubaguana, ya kuachana, hili ni baya zaidi, kwani adui analipaka mafuta jambo hilo na kukuonyesha kwamba wewe ni sahihi na wewe uko sawa. Yaani unajiona na hako ka kipande ulichojimegea kakujiona wewe ni bora kuliko wengine, na kamekutengenezea hali ya kujiona wewe ni zaidi. Kwa hiyo adui amefanikiwa kwa sababu ametuwekea utengano wa namna hiyo, kujiona uko sahihi, kujiona uko sawa, kujiona kwamba wewe ni kweli kabisa, lakini kiroho ni bomu na ni silaha kubwa sana inayotutega na kutuangamiza sana. Nilifuatilia mtumishi aliyefundisha wiki iliyopita kwa habari ya umoja. Nilipenda alipozungumza kona hii kwamba Mungu ni wa ajabu sana. Amemuumba mtu kiukamilifu, lakini kwa mfumo wa kutegemeana. Lakini pia ametutengenezea mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia kwenye nyanja mbalimbali kwa ukamilifu, lakini ikitegemeana. Nizungumze kitu ambacho inawezekana kwa wengine kitawakwaza, lakini ukiamua kuelewa kitakusaidia. Tumetengeneza mfumo wa madhehebu mbalimbali kabisa, wala sina ugomvi nayo, Mungu abariki sana, lakini hakuna dhehebu linalojitosheleza. Ukishaona unajitosheleza, huo ni udhaifu mmojawapo unaopaswa kujua kwamba wewe ni dhaifu. Hakuna anayejitosheleza. Vinginevyo unaweza ukadhani unajitosheleza, wakati kiuhalisia hakuna anayejitosheleza, unawategemea wengine. Ngoja nizungumze hili. Na inawezekana hata namna ulionayo ni kwa sababu kuna wengine, ndio maana unaonekana wewe ni bora. Mwimbaji mmoja aliimba huo wimbo, nadhani unaweza ukatusaidia kuelewa. Akasema, ukitaka kujua thamani ya mrefu lazima uwepo mfupi. Ukitaka kujua thamani ya mweupe lazima uwepo mweusi. Ukitaka kujua thamani ya mwembamba lazima uwepo mnene. Kwa hiyo tunategemeana. Unene wako usikuone kwamba wewe ni bora kwa sababu mfupi ni mfupi, hana maana kwako. Kuna wakati utamhitaji. Kuna mahali pengine watu nikawazungumza kwa namna ya kawaida kabisa, nikasema ukitaka kujua umuhimu wa mtu mrefu, subiri wakati unahitaji kuchukua vitabu kwenye double decker na mrefu yupo. Wakati wewe mfupi unahitaji kuunganisha stuli mbili, yeye akinyosha mkono amefika kwenye double decker, amekuchukulia vitabu, umeenda. Utajua umuhimu wa mrefu. Lakini wewe mrefu ukitaka kujua umuhimu wa mfupi, subiri wakati wa kuchukua vitu kwenye uvungu wa kitanda. Wakati wewe utalalamika mgongo na kuuma, mfupi akiinama mara moja amechukua sendo, amekupa, amekusaidia, umeenda. Umuhimu wa mfupi.
Lakini ukitaka kujua umuhimu wa mnene, subiri kitasa cha mlango kifyatuke. Wakati wewe utahitaji nyundo, bonge akiegamia mlango umefyatuka, mmepata ubwabwa, mmekula, mmeshiba, mtamwita fundi baadaye. Lakini pia ukitaka kujua umuhimu wa mwembamba, subiri mmepata moto umeshika kule mtaani kwenu na hakuna namna ya kuchomoka kutoka huko. Ninakwambia huyo unayemwita kimbaumbau akipita kwenye uchochoro ambao bonge hawezi kupita, anaenda ng'ambo ya pili, anaenda kuwaita faya, mmepona wote. Nimetamani nizungumze kwa namna hiyo ambayo unaweza ukaona kama mzaha, lakini ndani yake imebeba maana. Hakuna mtu asiyekuwa na kusudi, hakuna mtu asiyekuwa na faida kwako. Kama hajakufaidia leo ni kwa sababu muda wa kumtumia akufaidie haujafika. Usimdharau mtu chini ya jua. Lakini pia tungeenda kwenye kona ya madhehebu, usidharau dhehebu fulani, hata kama halijakufanyia ulichotamani ufanyiwe. Kuna watu kwa kuwepo kwenye hilo dhehebu wamekufanya wewe uonekane hivyo ulivyo. Usitumie nafasi ya kile ulichonacho kuona kwamba we ni bora kuliko wengine. Tumeumbwa tunategemeana, na adui anajua tukiishi kwa kutegemeana nini kitakachotokea. Unajua ule mlango wa Zaburi 133, sikuandaa kwenye notes za kwangu, lakini wacha niisome hivi kabla hatujaenda huko. Kuna mahali nataka nikupeleke na muda wetu nakimbia kuliko maelezo. Zaburi 133, natamani usome. Una mistari mitatu tu, kwa ukisoma yote umemaliza hiyo Zaburi. Zaburi 133. 133 ule mstari wa 33, tusome mistari yote mitatu. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Umeona hiyo sentensi? Anasema kati ya vitu vinavyompendeza Mungu ni umoja. Sio kuwa pamoja, ni umoja. Huu ni ushirika wa ndani wa watu walioamua kufanya hayo mambo kwa umoja, ushirika wa ndani. Sasa angalia kinachotendeka. Anasema jambo hilo linalokufanya muwe na ushirika wa ndani kati ya mtu na mtu, kati ya dhehebu na dhehebu, kati ya taasisi na taasisi, anasema ndilo jambo linalompendeza Mungu. Unapata wapi ujasiri wa kujitenga na kujiona wewe ni bora kuliko wengine? Lakini sio wewe. Kumbuka tulikotoka. Wakoloni walitutenga ili watutawale. Adui ametutenga ili atunyonye nguvu. Na ndio maana kuna mambo ili kuvuka unapambana sana. Sijui kwa wale wafuatiliaji kama mimi wataelewa. Kuna nyakati madhehebu yaliungana pamoja. Ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi, sikumbuki ni mwaka upi. Watu waliungana bila kujali ni dhehebu gani, halafu yakafanyika maombi ya pamoja. Yale maombi huwa yanakuwa na nguvu kuliko maelezo sana, kuliko maombi ya kujifungia kwenye dhehebu lako, hata kama utaombea nchi kwa kunena na lugha. Ngoja nishuke chini kidogo. Hakuna maombi yenye nguvu kama kwenye familia, baba, mama na watoto mkaomba pamoja. Na ndio maana ni muhimu sana kama mwanafamilia, ama baba ama mama, usiruhusu kwa gharama yoyote kutokuwa na maombi ya pamoja kwenye familia. Tengeneza utaratibu wa muda fulani kuwa na maombi ya pamoja kama wanafamilia. Hayo maombi yana nguvu sana kuliko maelezo. Adui anajua, na ndio maana ameshambulia hiyo kona. Hamuoni thamani na maana ya kufanya maombi pamoja. Sasa angalia Daudi anachosema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu, anzia kwenye familia, baba, mama na watoto. Ndugu, angalia kwenye ngazi ya kanisa, dhehebu la kwako na dhehebu hili na dhehebu lingine, wakaomba pamoja. Ndugu, nenda kwenye ngazi ya taifa, Watanzania tukawa na sauti moja bila kujali makabila yetu. Anasema tukawa na umoja. Anasema ni jambo linalompendeza Mungu, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Uko wapi huo umoja ambao Daudi anausema ni jambo linalompendeza Mungu? Uko wapi? Nenda kwenye familia, anayewahi anakuta chakula kiko mezani, akimaliza kula anaenda kulala. Mwingine anaangalia TV, mwingine anaangalia mpira, mwingine anaangalia tamthilia. Kila mtu ana ratiba za kwake. Hakuna maombi ya pamoja, hakuna kusoma neno kwa pamoja. Adui ametumia hiyo nafasi, amesambaratisha. Na kila dhehebu linapambana, linapalilia cha kwake, kana kwamba linapalilia kitu chema, kumbe linajitenga na nguvu.
Angalia anachoendelea kusema Daudi, mstari wa pili, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo kwenye ndevu za Haruni, mahali palipo na umoja. Anasema yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Anasema kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana wapi? Kwenye umoja. Anasema ndiko Bwana alikoamuru baraka. Hatuzioni baraka kwenye kanisa, kwenye madhehebu kwa sababu ya utengano. Hatuzioni baraka kwenye familia kwa sababu ya utengano. Mama na msimamo wake, baba na msimamo wake, watoto wana mtizamo wa kwake, kila mmoja anaenda namna ya kwake. Lakini laiti kama tungezingatia umoja bila kujali, bila kuondoa yale mapokeo tulionayo kwenye dini za kwetu, endelea nayo, wala hamna mtu mwenye ugomvi. Lakini unapokuja kwenye jambo la umoja, tukafanya pamoja na umoja ukawa ni kipaumbele, anasema tungeziona baraka namu na uzima hata milele. Wacha niseme hili neno, kiwango tulicho nacho cha upako kwenye madhehebu yetu ni mdogo kuliko kama tungeamua kuwa na umoja kwa umoja. Na watu wameng'ang'ana hivyo, wanatafuta utengano, wanatafuta kujitenga na kujibagua, na wana hoja na ajenda njema kabisa. Sikiliza, unapojitenga hutafuti nguvu, unatafuta udhaifu. Na ndio maana angalia kama una udhaifu kwenye kona la kwako. Ulianza mwanzoni ulikuwa na nguvu, hiyo nguvu iko wapi ulipokuwa na umoja? Kwa hiyo unapoona unatafuta misingi ya kutengana, misingi ya kubaguana, misingi ya kuachana, unatafuta udhaifu, sio nguvu. Hakuna mahala ambapo watu walitengana wakafanikiwa. Marehemu Rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya kwanza aliwahi kuzungumza hii sentensi, nilipenda sana, na nilipokuwa naandaa hili somo nikakumbuka. Akasema, roho ya ubaguzi haimwachagi mtu salama na haijawahi kumwacha mtu salama, haijawahi kumwacha mtu salama hata siku moja. Akasema mtatengana mara Uzanzibari na Uzanzibara, baadaye hata huko mlikotengana nako mtahitaji kutengana. Nenda kwenye madhehebu, kulikuwa na dhehebu moja tukatengana, angalia, tukaendelea kutengana, na hata huko ambako wewe unadhani kuko salama bado mnatengana. Shida ni nini? Adui anajua madhara ya nguvu ya umoja. Adui anajua mkikaa pamoja nini kinachotokea. Kwa hiyo analeta uhasama na analeta uadui. Sasa angalia na mnapotengana, mkishatengana mnaanza kurushiana maneno, wewe ni mbaya, wewe hufai, wewe huna upako, wewe huna nguvu, wewe hauna hiki, wewe unatumia nguvu za giza. Tunapakana matope wakati sote tu mwili wa Kristo. Ni mbaya na ni dhambi mbaya sana, na hiyo tumeiambukiza na kuiambukiza na kuiambukiza mpaka kwenye vizazi vyetu. Na Mungu akusaidie unayesikia hili neno. Hakuna kitu kizuri ambacho kinamfurahisha Mungu kama umoja, na hakuna kitu kinachomfurahisha adui kama utengano. Wewe ni wakala wa umoja ama wakala wa utengano? Sasa unaweza ukajua uko upande upi. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Tuko bado kwenye utumwa, lakini taka uone wakoloni walichokipanda ndani yetu, walilenga kututenga ili kututawala. Adui anapotushambulia kwenye maisha yetu, analeta kututenga, lengo lake ni kututawala. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12, tusome kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12. Tutaenda Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo mlango wa 14 31. Hebu tuanzie Wakorinto wa kwanza mlango wa 12, tuanzie mstari wa 7 mpaka 12, 7 mpaka 12. Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Hilo neno ni muhimu sana. Ufunuo wa Roho, lakini kwa lengo la kufaidiana. Hujapewa ulicho nacho kwa ajili yako, kwa ajili ya dhehebu lako tu. Umepewa kwa lengo la kufaidiana. Umoja. Anasema, angalia mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho ambaye ndiye anayegawa kila kitu, kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Hajakurundikia vyote, akijua ungekurundikia vyote wewe ungekuwa mbahili kuliko wengine. Amekupa kimoja tu. Sasa angalia hicho kimoja tu unapojivuna nacho. Fikiria ungepewa vyote ungekuwaje? Umepewa karama moja, umechomoka nayo, unatamani kupandisha mabega. Fikiri ungeipata hiyo ya kwako, ungekubali na hiyo nyingine ambayo mwingine anayo wewe hauna, na ya kwako ingetumika mahali pengine, tungekuwa na kanisa lenye nguvu kupita maelezo.
Tumeachana achana we kiasi ambacho tumekosa hata nguvu, na kila mmoja sasa anatafuta kuhalalisha kwa kutafuta kakipande kamoja akasimama nako. Tumevuruga vitu vingi sana. Angalia mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho amepewa neno la hekima. Anayetoa hivyo vyote ni nani? Ni Roho. Na ametoa kwa nani? Kwa mtu mmoja. Ameachilia nini? Hekima. Kwake hakuna maarifa. Kwa hiyo anaweza akawa ni mzuri sana kwenye kona ya hekima, lakini akakosa maarifa. Kuna mahali hawezi kufika. Nenda kwenye makanisa, Mungu hajagawa vitu vyote. Kama wewe unajua kufuatilia habari za madhehebu tulionayo, kuna madhehebu yamepakwa mafuta kwenye mafundisho ya kona fulani, ukienda kwenye kona nyingine hawako, na kona nyingine wamepakwa mafuta kwenye kona hiyo. Na laiti kama tungefika mahali tukatengeneza huo umoja, ninakwambia kila kipawa na karama ambayo Mungu ameachilia ingechipuka kwenye kila kanisa, tungekuwa na kanisa lenye nguvu kuliko hili tulilo nalo. Kisa ni nini? Utengano umetuvurugia hiyo nguvu. Na wewe ni shahidi. Angalia ulipohama kutoka hapa kwenda pengine, ulipoenda hapa ukawasema vibaya ulikotoka. Unadhani unafanya kitu bora na chenye heshima. No, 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 no. Unatenda dhambi kama dhambi zingine. Kama Mungu amekutuma, mimi sina ugomvi, lakini funika mdomo wako. Umefika mpaka huo umri, umetambua kwamba wao sio wema, huku ni kwema, ni kwa sababu ya msingi ya kile ulichotendewa huku ulikotoka. Waheshimu, funga mdomo wako, nenda kwa salama kabisa. Ngoja nilazimishe Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Anasema mwingine neno la maarifa kama apendavyo Roho mwenyewe, sio tupendavyo sisi. Hatujigawii, hatujimegei karama na vipawa. Angalia mstari wa 9. Mwingine imani katika Roho yeye yule, mwingine karama za kuponya. Ukipewa tu ya kuponya, unataka kutangaza dunia nzima. Kwa sikiliza, unaweza ukawa na hiyo ya uponyaji, lakini ya imani hakuna. Kama tukizungumza habari za karama, lakini ya hekima haiko, ya maarifa hakuna. Anasema anayetupa ni Roho yeye yule yule. Tulipaswa tumuheshimu yeye katika yeye atupae, kwamba Mungu umenipa hiki, umeninyima kile, lakini ninakitamani kile pia kiwepo kwetu, ili tuweze kushiba na tusonge mbele. Umeng'ang'ana na hicho cha kwako, na ndo maana hata safari ya kimafanikio kiroho haijawa vile. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwingine, mstari wa 10, matendo ya miujiza. Ukipewa tu matendo ya miujiza umechomoka. Haujawa kamili wewe, unawahitaji wengine. Anasema matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina ya lugha, na mwingine tafsiri ya lugha. Nitaka tuishie mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 14. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo, sio dhehebu lako. Hivyo nanisikia vizuri, mtumishi wa Mungu? Anayefanya hivyo vitokee, matendo ya miujiza, uponyaji, unabii, masuala ya maarifa na hekima, sio sisi, sio dhehebu, ni Roho yeye huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Kwa ndo maana amekupa hicho, amekunyima kingine. Ulichopaswa kujua, kutambua ambacho hauna, ili na chenyewe kanisa lako, dhehebu lako lile, ili na kile ulicho nacho kiende kitumike pengine, kiwainue wale watu mahali pengine. Umejikita kwenye hicho cha kwako, umekosa vingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana mstari wa 12, kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Angalia mstari wa 13. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, sisi sote kuwa mwili mmoja, kwamba ni Wayahudi. Sasa taja dhehebu lako hapa. Au kwamba ni Wayunani, weka dhehebu lako hapa. Ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Sasa angalia mstari wa 14. Kwa maana mwili si kiungo kimoja. Yaani usijidai kwa sababu wewe ni mkono, usijidai kwa sababu wewe ni mguu, usijidai kwa sababu wewe ni kichwa, usijidai kwa sababu wewe ni mguu. Hivi vyote vinafanya kazi kwa mfumo wa kushirikiana. Jicho limeona, linapeleka taarifa kwenye miguu kwamba hii ni hatari. Miguu inakimbia, inabeba mwili wote kuuhamisha kutoka kwenye hatari. Macho yasijidai, kwa sababu na yenyewe yasingesaidiwa na miguu kukimbia, yangebaki kwenye hatari, yangeliwa. Sio kama unaona hiyo picha. Mikono isijivune kwa sababu imekaa kwenye kiwiliwili ikadharau miguu kwamba miguu sio kitu. Miguu isipokupeleka kwenye riziki huwezi ukala ukashiba, mikono ikashindwa kufanya kazi. Tunategemeana.
Hata vidole vya mikononi, kidole cha mwisho kidogo, sio kadhani chenyewe ni chembamba kimependa, kimewekwa hapo kwa kusudi maalum. Niliwahi kuambia sisi tuliokulia kwenye familia ya watoto wengi tunajua nini maana kidole cha mwisho, kwa sababu ndio kilichokuwa kinashika tela wakati wa kukata ugali. Kwa ninakisifia kidole cha mwisho na nilielewa kazi yake. Kwa ukikata ugali mkubwa ukiumenya katikati ukaweka lile tonge la mbele, kidole gumba kinabonyeza shimo la kuwekea mchuzi wa maharage, kidole cha mwisho kimeshikilia tonge lisidondoke, unachota mchuzi unaweka, unasogeza na hivyo vidole vingine, unakula ugali, unashiba. Kila kimoja kina kazi yake. Usikidharau kwa sababu kimoja ni kidogo, na kinene kisijisifu kwa sababu chenyewe ni kinene. Vyote vinaitwa vidole na kila kimoja kina kazi ya kwake. Yote ni madhehebu na kila moja na huduma ya kwake, ila hauna zote, lazima ujue. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanafundisha mambo ya imani, utapenda, lakini ukienda kwenye swala la masomo ya utoaji wako chini. Ukijidai kwa sababu una mambo ya imani utakosa upande wa pili. Injili ya Kristo ni bure, miundombinu ni gharama, utakwama. Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana, nataka nikuonyeshe hila za adui kututenga, alafu tutakaporudi kwenye utumwa utaelewa vizuri zaidi utumwa ulivyo mbaya. Anzia kwenye hii nyanja. Nilikwambia tutaenda mlango wa 14 mstari wa 14, sorry. Tutaenda mstari wa 14 ule ule mlango, tunaenda pale, tuko pale pale Korinto wa kwanza 12, tutaluka, tutaenda 14 mpaka 31. Ni kuongeza mistari mingine hapo. Anasema mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Yaani ukisema mimi sio wa mwili kwa sababu mimi ni mguu, utakuwa umejitenga na mwili. Haiwezekani. Vinginevyo ukiukata mguu kaweka hapo naoza. Unakosa mawasiliano, unakosa huduma za chakula na vitu vingine. Kwa hiyo uwepo wa mwili wa mguu kwenye mwili maana yake ni sehemu ya kiungo kilicho muhimu, lakini sio kwamba ni bora kuliko kingine. Ukijiona kwenye maisha ya imani unajiona ni bora, iwe ni ndani ya kanisa dhehebu moja, unajiona we ni bora kwa sababu uko kwenye kamati ya maombi, ujue hiyo ni roho nyingine. Ni mwimbaji, unaona ni bora kwa sababu wewe ni mwimbaji. Inawezekana umefundisha, wewe ni mwalimu, unajiona no, hiyo ni roho mbaya ya utengano. Hakuna anayejitosheleza. Na ndio maana kwenye ibada kuna yule anayeongoza ibada, kuna yule anayeanzisha nyimbo, kuna yule anayepiga kinanda, kuna wale wanaoimba kwenye vikundi vya kwaya, kuna Mkristo ambaye amekaa tu kwenye kiti hajafanya chochote, lakini uwepo wake ndio unaofanya kutambulika kwamba hii ni ibada. Fikiri ungekuwa peke yako, kama wewe ungekuwa ni bora kuliko vitu vingine. Angalia mstari wa 16. Na sikio likasema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si mwili. Je, si mwili kwa sababu ya hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ama kuwapi kusikia? Fikiri mwili wote umekuwa jicho. Ngoja nikwambie, fikiri watu wote wangekuwa dhehebu la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni viungo. Ukishajua hilo linakusaidia. Na mimi ninawambiaga sana wale watu wanaotoa zawadi kwa ajili ya mfungaji bora wa wale wapenzi wa mpira wa miguu. Naambia hatupaswi tu kumpa zawadi golikipa nani mfungaji bora, kwa sababu hajaanzia yeye hapo. Huo mpira umeanzia nyuma. Kwa kama tunatoa zawadi tunatakiwa tumpe kila mtu. Angalia, anasema kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Kama ambavyo saa zingine haya madhehebu yamewekwa hapo kwa kusudi la kimungu, ila sisi tumebeba hicho tulicho nacho, tumenyanyuka nacho. Tunaona sisi ni bora, sisi ni wa maana, sisi tunafaa kuliko chochote kingine chochote. Adui anatumia nafasi hiyo ya kutugawa, kututenga. Lengo lake ni nini? Atutawale. Kwa hiyo usije ukafurahia utengano kwa namna yoyote. Kwa nini? Una madhara makubwa sana. Nikisema niendelee hapo sikutoi leo, lakini nichotaka ukione ni nini? Tumeona kwamba utumwa ni hali ya kuwa chini ya maamuzi ama mfumo mzima wa maisha ya kwako unakuwa chini ya mtawala, na adui anatumia mfumo wa kuwagawanya wala nao watawala ili kupunguza nguvu ya umoja. Kwa nini? Palipo na utengano pana udhaifu, ndipo panapotawalika. Kwa hiyo hii hali ya kujitenga, ya kujimega, ya kujitenga na wengine, usije ukaifurahia. Lengo lake adui anataka atumege ili atutawale. Usijivunie kwa kile ulicho nacho.
Kuna usichokuwa nacho alichonacho mwenzako ni muhimu kwa ajili ya maisha kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunatamani tupate muda mzuri wa kupokea simu zenu. Nadhani tumeongea vya kutosha. Zima redio yako, tafuta mahali pazuri pa usikivu ili tuweze kukuelewa vizuri. Mungu abariki sana. Amen.